Wao mambo ya kusisa na serikali si kidogo tu, wamesusa kununua jezi, wamesusa kununua tiketi. Leo hii wale mafriends sasa, wale machawa wa Yanga wamekuwa kama vile mawakala wa laini. Kila sehemu kuna vibanda vimekaa na sajili laini, kila sehemu wanauza tiketi. Ukienda Mbezi unakuta kina Sikeli wamekaa wanauza tiketi. Ukienda sijui Kawe, maskini Mungu Kizinga kaacha kazi zake na muonea huruma, kaacha kazi anaenda kuuza tiketi. Godi Yanga kaacha kwenda pale kwao kwenye BTG anaenda kuuza tiketi. Kila mtu anaenda kuuza tiketi kwa sababu mashabiki wa Yanga mioyo yao midogo. Yanga hawajakuwa kwenye mpira katika mashabiki duniani ambao hawajui mpira mashabiki wa Yanga. Na ndio maana nimekupa mfano matokeo tuliyopata sisi Simba ndani ya misimu minne na kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Ingekuwa Yanga usingemuona mtu hapo. Mfano nimekupa rahisi, kuna tukio tu dogo limetokana na kawaida tu na viongozi wao. Wamesusa kununua tiketi, hataki kununua jezi. Jezi zimedoda. Nikwambie tu ukweli. Sasa hivi jezi za Yanga ukienda ukitaja first 11 ya Yanga unapewa jezi unaondoka zako. Yanga ndio ilipofikia sasa hivi ndugu zangu. Kwa hiyo ukikaa mashabiki wa Simba na Yanga ukiwaweka sasa hivi, mtu asiyejua chochote anakuambia mashabiki wa Simba ndio wamechukua ubingwa. Kwa furaha tumejijenga sisi kupewa tuzo na Kafu. Kafu sio wajinga. Simba kuna best fans. Do you understand the best fans? Hiyo ndo Simba Sport Club.
Bwana, upande wa pili juzi kwenye mkutano wao mkuu wa mwaka walitangaza kwamba Clement Mzize ndio mchezaji ambaye analipwa hela nyingi sasa hivi katika timu yao. Na nyinyi Simba mna wachezaji wengi wa Kitanzania hapa wazawa, lakini hawalipwi hela ambazo analipwa Mzize. Unahisi Simba mnafeli wapi?
Tusikitike kwanza kidogo. Tusikitike. Unajua mimi na si viongozi wa Yanga wanapoamua kuja kukaa mbele za umma wajue kwamba Watanzania wa sasa hivi wengi wamesoma. Yaani kiufupi Watanzania tumeelimu. Sasa hivi vyuo vingi watu wamesoma, wamehangaika, wana vielimu kidogo kichwani. Kwa hiyo huwezi ukakaa kwenye maiki kamera uje umdanganye Mtanzania. Sio wana Yanga, unaweza ukadanganya wana Yanga, tunajua elimu zao. Ila huwezi ukakaa umdanganye Mtanzania kwa sababu leo hii anadiriki kusema rais wa Yanga Engineer Hersi kwa herufi kubwa kwamba tumekataa kumuuza Clement Mzize kwa bilioni ngapi? 5. Tumekataa kumuuza Clement Mzize kwa bilioni ngapi? 5. Turudi kwenye hesabu, turudi kwenye akili ya kawaida, knowledge of education, use education, factorize. Yaani watakuwa factorize hapa, tutumie sasa elimu. Kuna Aziz Ki, kuna Mzize Clement Mzize. Mwandishi, mimi nakuuliza, kati ya Aziz Ki na Mzize Clement, mchezaji gani alikuwa best player pale Young Africans?
Wanasema wote wawili walikuwa best.
No, listen to me. Tuache ushabiki, tuongelee mpira hapa. Yaani una Aziz Ki, una Clement Mzize. Pale Young Africans mchezaji gani alikuwa best player ambaye alikuwa anaamua matokeo muda wote?
Azizi.
Stephane Aziz Ki. Kama Stephane Aziz Ki best player, kama alikubali kumuuza kwa bilioni 1.5, hivi kwa akili ya kawaida darasa la 7 unaweza kukataa kumuuza Clement Mzize kwa bilioni 5? Hey, umenielewa kwanza?
Wanasema labda wameangalia umri.
Nimetumia PhD hapo juu, nimetumia elimu yangu niliokaa chuo miaka 7, nimepata degree, nimetumia bilioni 3. Nimekubueni nyinyi waandishi, elimu rahisi. Nimekwambia kati ya Clement Mzize na Aziz Ki, mchezaji best player ni Aziz Ki Young Africans, na ndio alikuwa mchezaji hatari wa gharama. Kama alikubali kumuuza Aziz Ki kwa bilioni 1.5, utakataaje bilioni 5 ya mchezaji wa kawaida Clement Mzize? Uongo.
Wanasema bado anakuwa, yule ni kinda, bado anakuwa. Ana umri mdogo, hela tutapata sana.
Uongo, uongo. Thamani ya ligi ya Tanzania, si dharau ligi yangu. Mpira wa Tanzania hatujafikia level kuuza mchezaji bilioni 5, na hakuna timu itoto kwa Ulaya eti wapi je kumchukua mchezaji wa Tanzania kwa bilioni 5. Uongo. Hiko kitu nakwambia uongo kwa thamani ya ligi ya Tanzania. Wachezaji wakubwa wanaotoka Tanzania wote kwa thamani walizoondoka nazo. Mayele aliondoka kwa bilioni 1 na point. Aziz Ki kaondoka na bilioni 1 na point. Hao ndio wachezaji wakubwa. Haiwezekani tudanganye eti Clement Mzize alitakiwa bilioni 1 bilioni 5 afu mmekataa. Uongo.
Bwana Mandala, umewapa vitu vingi sana wapinzani wako. Tuonane sasa uwanjani.
Ndio tunaambia mwambiaje Simba Day je kuenjoy. Njoni Simba Day muenjoy. Mwambie uongo.